Kusherehekea siku hii. Tumekuja na mioyo iliyojaa furaha na shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na mikononi mwetu tumeleta michango yetu. Kama mnavyokumbuka, kama wiki mbili au tatu zilizopita, Baba ametangaza kwamba ni wakati umefika wa kuwa na sisi pa kwetu. Kwa hiyo akasema kuna kiwanja kinatakiwa kununuliwa na kila mtu akajitolea. Na sisi tukaona kama wamama kwa mwaka huu tukaacha vyote, tukasema tusifanye nini, tusifanye nini, sisi tuguse mahali hapo tukiwa wa kwanza. Amen.
Shalom, shalom. Masimba jike. Nyie ndio wale msiozuiliwa. Uovu hautatamkwa juu yenu. Nguvu ya Mungu inawatangulia juu. Shalom, shalom. Namshukuru Mungu sana. Nilipokuja hapa nilikuwa na matatizo mengi, nilikuwa nimeshazunguka sehemu nyingi sana na bila kupata msaada, lakini nilipofika kwa Pastor Frank, Mungu alinitumia, alinivusha na nikatoka kwenye zile vitu nilizokuwa napitia. Nilikuwa nimeteswa sana na magonjwa, nilikuwa na shida, yani nilikuwa niko kwenye madeni mengi sana, lakini alitamka neno moja tu juu yangu na Mungu akafanya kitu juu yangu.
Atapita changamoto, lakini ajue Mungu yupo na anatenda. Aendelee kusimamia maneno ya mtumishi wa Mungu atakayompa, akimpa mistari ya kusimamia, akimpa kufunga, akimwambia, akipiga simu asipopokea, aendelee na akijua kwamba mtumishi wa Mungu anasikia na anamuombea.
Bwana asifiwe sana. Mimi nina historia fupi, sio ndefu sana. Nimekuja kwenye madhabahu ya God's Love Church nikiwa naitwa Johari. Haleluya. Kwa sasa naitwa Apostle Deborah. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kwenye madhabahu hii, nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nalewa sana. Nilikuwa navuta sigara sana. Lakini Bwana na Mungu wa madhabahu ya Pastor Frank amenitetea. Mpaka leo nimesimama kama mtumishi wa Mungu. Nilikuwa sijui mimi ni nani kwa yote niliyokuwa nayafanya. Lakini kumbe Mungu ananipenda. Wamama Mungu anawapenda. Mabinti Mungu anawapenda. Haleluya.
Lakini imeandikwa mwanamke atamlinda mwanaume, na anasema hivi, amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Na ukipiga hesabu tena, umeambiwa wewe ndo nani? Wewe ndo mlinzi.